DJ Junior siku leo yuko hapa maeneo ya Patmos. Yeye ndio DJ ambaye amepewa zamana zima kwa ajili ya kukinukisha siku ya leo. DJ Junior, hebu tuambie utafanya nini hapa ndani siku ya leo?
Ya leo ni siku tulivu kabisa, ikiwa ni Juni 23, kinakwenda kuwaka sana hapa ndani ya Patmos. Tuko hapa na MC Swai, MC wa mkoa ama nini. Tuko pia live kabisa na Chinga Online TV. Tushuhudie mambo makubwa kabisa kutoka kwa DJ Junior, DJ mdogo mkoa wa Kilimanjaro ama nini. Upo tayari?
Mdogo lakini ana mambo makubwa. Mdogo lakini ana mambo makubwa.
Subiria mambo makubwa kabisa kutoka. Are you ready to party? If you are ready to party, tuko na Mr. Ayubu hapa.
Ayubu.
Sound engineer.
Mwite Ayubu basi aonekane kidogo.
Ayubu, unatuambia nini kuhusiana na siku ya leo?
Ayubu, Ayubu, Ayubu njoo basi.
Ni usiku mzuri kabisa wa binti wa Kichaga ambao tutaenda kuruka hapa live kabisa na Chinga Online TV.
Ayubu njoo. Ayubu njoo. Eh?
Tuko live kabisa hapa na DJ Junior.
DJ Junior, nimeambiwa siku ya leo nani video shooter cameraman MC nani Chinga One atakuwa na nyimbo yake moja ya Kichaga. Uliwahi kuisikia nyimbo hii?
Ya leo ni uzinduzi kabisa mkubwa kabisa wa hii nyimbo ya Kichaga ambao kwa sasa hivi imeshika katika mitaa yote ikiwemo maeneo ya KCMC, Rau, viunga vyote vya Moshi. Inakwenda kutrend kinoma noma ama nini? Tuko live kabisa, tutaenda kuisikiliza mida fulani hivi na mambo yataenda kubamba.
Okay, basi DJ Junior, sisi tunakutakia sherehe nzima uweze kutuburudisha ili tuweze kupata ladha nzuri kutoka kwako wewe. MC mdogo kabisa kuliko
Kwenye hilo nadhani ondoa shaka Chinga, tuko live kabisa hapa. Kama uko tayari kupari, karibu tupari pamoja.
DJ mdogo.
Tuko live kabisa hapa.
Wewe ndio DJ mdogo kabisa.
Yeah.
DJ mdogo mwenye pesa zake, tajiri. Boss.
Are you ready to party? If you are ready to party, say yeah.
Hapo unatisha bro, unatisha. Nimesikia una fuso kama 10, unatisha.
Hayo ni maneno tu Chinga, tupo tayari kwa ajili ya burudani. Kamati wameandaa vinywaji, wameandaa burudani. Kama nini tunasema
Bro, ninavyokuona utafika mbali.
ya tukiripoti kutokea maeneo ya Patmos Hall, tupo tayari kupari.
Utafika mbali. Hebu niambie Junior, hebu niambie kwa taarifa unazozifahamu, labda unafahamu jina la bi harusi wetu wa siku ya leo?
Kwa kweli nimefanikiwa kuona tu kwenye picha, lakini inaonyesha ni mrembo wa Kichaga ambaye tena kukinukisha leo ndani ya Patmos Hall. Tusubiri tutaona mambo mazuri kutoka kwa biharusi wetu wa siku ya leo. Pia tuko na MC Swai JR. Naona akiwasili maeneo ya hapa ya Patmos Hall. Labda tumuulize, je, MC Swai JR, MC mkubwa kabisa anayejulikana ndani ya Moshi Kilimanjaro,
Yes, yeah.
atujulishe kuhusiana na kitakachoenda kuhappen siku ya leo. Swai, you are welcome bro.
MC mdogo, tunaomba upite hapa kidogo kwa ajili ya interview. Huyu mtoto nasikia ni mkali, ni mzuri. Wewe umemwona?
Swai anaogopa mic. Swai, karibu siku ya leo tueleze kuhusiana na kitakachoenda kuhappen hapa siku ya leo.
Hebu mkaribishe MC Swai Junior aweze kutuambia habari za saizi MC Junior
Ama nini? Karibu sana.
Salama kabisa.
za leo. Hebu tuambie jinsi ambavyo mmepanga kuratibu na kufanikisha sherehe hii ya watu ambao wamekaa wakaumiza vichwa vyao, basi wakaona ninyi we pamoja na Dadi mnaweza mkafanikisha sherehe ya siku ya leo.
Mungu mwema.
Hebu wahakikishie kupitia media hii siku ya leo.
Kitu cha kwanza nitakachohakikisha leo kwamba ni kila mtu anafurahi, tunakula, tunakunywa, tunacheza kwa pamoja na tunahakikishia tu kwamba ni mziki mzuri, burudani mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo wageni ambao wamefika waendelee kukaribia, lakini tunahakikishia burudani ya kutosha.
Okay, kwa uzoefu wako tu basi ambao umekwenda katika masherehe mengi, unataka kumwambia bibi harusi ndio anaanza safari leo ya kuachana na wazazi wake pale nyumbani na hatimaye kwenda kuingia katika maisha rasmi ya ndoa. Wewe unataka kumwambia nini ukiwa kama MC ambaye unachipukia kwa kasi na mwenye jina kubwa?
Cha kwanza tunamtakia heri, lakini cha pili pia tunamwombea Mungu, maana safari ya ndoa ni safari nzuri na asiwe na wasiwasi. Ndoa ni taasisi kubwa, ndoa ni taasisi nzuri. Akiishi kwa upendo, Mwenyezi Mungu atambariki siku zote.
Basi sisi hatuna mengi sana kutoka hapa Chinga One Online TV. MC Swai Junior tunawatakieni ufanisi mwema kabisa, kwa sababu kamati pamoja na ndugu na jamaa wamekaa na wakawachagua ninyi Ninyi naomba basi muweze kufanya vizuri ili waweze kupata matamanio ya kile kitu ambacho walikwenda kufikiria watakipata siku ya leo hapa Patmos.
Amina, asante sana na tunashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Huyu ni MC wa zamani, sasa hakuna kitakachoshindikana.
Huyu ni MC wa zamani. Hebu njoo kwanza Junior. Hebu ongea na baba hapo kidogo. Msogelee kabisa. Mpige maswali kidogo.
Leo ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa ya leo ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa ya kuazimisha send off ya binti yetu mpendwa ndani ya Patmos Hall. Leo kama mwenyekiti wa kamati unatuahidi nini kuelekea shughuli inaenda kuanza? Kamati mmejipanga vipi kuhusiana na shughuli hii? Karibu sana mwenyekiti wa kamati.
Asante sana ndugu mtangazaji, sio? Au ni MC?
Mimi hapa nikiwa kama DJ Junior ambaye nitaenda kuwapa burudani siku ya leo.
DJ. Sawa DJ. Kwa ufupi ni kwamba kamati imejipanga baada ya kuaminiwa na familia, tumejipanga na tumefanya zoezi la uratibu wa shughuli kwa takriban mwezi mmoja na nusu. Na kama unavyoona ukumbi unavyopendeza ni kazi ya kamati. Na huu ni mwanzo tu, tutatarajia basi wakati watakuwa wameingia tutajipanga katika kuwapa huduma kwa maana ya vinywaji lakini pia na chakula.
Asante sana mwenyekiti wa kamati. Kama unavyosikia tuko live kabisa ndani ya Patmos Hall. Mwenyekiti wa kamati ametuahidi mambo mbalimbali ikiwemo burudani kutoka kwa MC Swai pamoja na mapambo. Naona ukumbi umetaradadi kabisa kama mnavyoona. Tusubirie mambo mazuri kutoka kwa kamati.
Naam.
Nikushukuru sana mwenyekiti wa kamati.
Naam.
Asante sana. Ikiwa ni mjumbe mwingine wa kamati siku ya leo, pia tunaona mjumbe naye anapambana kuhakikisha mambo yanaenda sawia kabla ya shughuli ya mpendo wetu haijaanza. Hebu tueleze pia kwa upande wako, naona baba amependeza kabisa. Ni kamati ya fedha au ni kamati ya nini? Naona suti imekaa sawa kabisa.
Nashukuru sana. Mimi ni kamati ya mapokezi, ulinzi na usalama pia kwenye ukumbi huu, na ninahakikisha kwamba mambo yote leo yanakuwa vizuri, hakuna wazamiaji, ulinzi utakuwa umeimarika mahali hapa. Kwa hivyo tutakuwa pako poa kabisa, hakuna wasiwasi. Kwa hivyo nawaambia wageni wote waliofika mahali hapa wakae kwa utulivu, ulinzi umeimarika. Asante.
Asante sana. Huyu ukiwa ni mwenyekiti wa kamati ya mapokezi pamoja na ulinzi. Tutegemee kupata ulinzi katika wale watakao kuja na mali zao, wale ambao wamechanga ili kushiriki shughuli ya leo, hamna buguzi ya aina yoyote ile. Tukushukuru sana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Uwe na wakati mwema na shughuli njema.
Asante sana.
Asante sana. Tuko ndani ya Patmos Hall na hii ni Chinga Online TV.